Fanya hivi.
Dada, tulia basi. Wanaume wameenda kazini, itakaa sawa tu.
Nimepata hisia mbaya sana kuhusiana na Nditi.
Kwa hiyo ina maana ulikuja kujificha huko?
Mna deni na mimi. Wacheni wa kijiji waendelee na mambo yao.
Baba, mkuu alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anakisema.
Bibi. Tuli, mchukue bibi ingie ndani jifungieni. Mbona hivyo mnataka tuanze kubembelezana hapa kati lenyewe mnaiona? Ingieni basi ndani jifungieni haraka. Mbona hivyo? Ni chaguo rahisi. Kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Vosa babopile daktari, mazao yetu yapo salama sasa.
Daktari, inaonekana umekuwa shujaa tena. Hongera sana na tunashukuru.
Walitaka kunidhuru. Bunji ameokoa maisha yangu.
Pole sana. Njoo huku.
Nafikiri mazao yote ambayo yameweza kuokolewa kesho asubuhi na mapema yaweze kuwasilishwa kwenye ofisi ya kijiji ili watu wote ambao wamenyang'anywa mazao waweze kurudishwa. Nadhani itakuwa ni jambo zuri. Tuondokeni.
Sehemu kubwa ya mazao daktari amefanikiwa kuyaokoa, lakini wameondoka nayo kiasi.
Daktari. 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 Kwa nini daktari baba? Kila sehemu yeye tu. Kila anapopita wanamtaja yeye tu. Kwa nini sio mimi?
Mwamposa, utaongoza jeshi safari hii kwenye barabara zote za Dar es Salaam.
Baba, kwa nini Dar es Salaam?
Hii haikulengwa kwenye barabara moja tu, isipokuwa imelengwa kwangu mimi, na kuna mtu huyu mmoja ambaye anaweza kufanya tukio kama hili. Mbaya zaidi, kuna mtu au watu wametoa taarifa kwamba sisi kesho tunakwenda kukusanya mazao.
Halo. Halo baba. Baba, mimi naona nimeshindwa. Nimeshindwa, nataka kurudi nyumbani. Hapana baba. Tafadhali baba, nataka kurudi. Siwezi. Baba. Hapana baba. Halo.
Sikujua kama una simu mbili.
Eh?
Leo nimeamka na hamu ya kuendesha baiskeli. Twende basi.
Hapana Bella. Kwa leo mimi sitoweza kwa sababu babako anakuja hapa nyumbani na nina mazungumzo naye. Kwa hiyo itakuwa siku nyingine.
Mazungumzo yake ni wazi kabisa, anafahamiana na wale majambazi. Na je, ni vipi kama sio mtu mzuri tumzaniavyo? Isije ikawa ndio yeye chanzo cha uvamizi usiku wa jana. Umwe umwe.
Vichampo bwana, yaani vichampo wasiwasi wasiwasi wasiwasi. Sasa nini huo? Sikia bibi, unajua ukifahamiana na mtu au ukiwa unafahamiana na mwizi, yani sio sababu naye ndo mwizi. Yule jamaa yule, hebu ngoja ngoja bibi, tuongee tu ukweli, ukweli tu ule ukweli. Mwizi anakuwaga yule jamaa yule ukimwona ni mwizi. Mwizi wewe mwizi umjui ukimwona. Yule hana hata alama hana. Anasema aliumia. Wewe mwizi anazalisha mtu hospitali, anaweza kuzalisha mtu. Huo muda anapata wapi zaidi ya kupiga watu mateke huko mwizi? Alafu kwanza yule jamaa mimi namjua yule ni mtu poa sana, mtu safi sana.
Umemjuaje? Wakati ulisema ulimwokota kule barabarani. Na kama ni mtu mzuri, mbona nimemwambia tuongee? Alfajiri ikaondoka. Asubuhi hii nitaka nizungumze naye.
Mama, Champo kasema usiku kalala vibaya na yuko zahanati kutibu kidonda chake. Subiri aje, utazungumza naye. Usimlaumu bure kaka wa watu.
Eti. Tulia bibi Champo.
Ipo siku mtayakumbuka maneno yangu. Nimemaliza.
Anatuachia laana bibi. Bibi weka, bibi relax.
Asante. Asante.
Dokta, samahani.
Na? Ndiyo.
Yule mjamzito aliyeletwa jana usiku, chupa yake imepasuka nusu saa iliyopita, lakini mpaka sasa hajapata uchungu.
Eh? Kwa nini na imekuwaje?
Ule uvamizi wa jana usiku umemletea mshtuko. Afu mimba yake imepitiliza muda.
Sawa, twende basi nikamwone. Pole. Pole. Unaitwa nani?
Salome.
Salome. Pole Salome. Sasa nikuombe mara moja, sawa? Naomba nikulaze vizuri kwa sasa. Sio na wasiwasi, sawa? Tusaidiane mlete. Pole, pole. Taratibu, taratibu, pole, pole. Pole Salome. Pole, pole. Pole. Sasa nanisikia Salome? Salome, nanisikia? Nanisikia? Utajifungua salama, sawa? Usiwe na wasiwasi, mimi nipo kwa ajili yako, lakini Endapo utabeba ujauzito wa pili, usipende kulala chali, sawa? Mara nyingi pendelea kulalia ubavu, iwe kushoto ama kulia. Hii inamsaidia mtoto wetu kuweza kupata hewa safi kwa urahisi. Lakini kitu kingine inasaidia mtoto kuwa katika pozi zuri, sawa?
Sawa daktari.
Naomba BP pressure. Pole.
Yeah.
Utakuwa sawa. Pole.
Mekuwa mafijo.
Sasa Salome, Salome,
Kyareke
Nkasi.
Salome. Sasa nataka nikupime pressure, sawa?
Nguvu une.
Usijali.
Nkasi nkasi yangu kasi.
Desala une.
Nakupima pressure, sawa?
Aye.
Usijali. Wala usijali Salome, wote hapa tupo kwa ajili yako na utajifungua salama na mtoto wako utampata akiwa mzima na afya. Sawa?
Ndaga.
Usijali Salome.
Ndaga.
Pole.
Nkasi.
Pole, tulia, tulia, tulia Salome. Tulia, tulia. Sawa. Pole. Sasa tunaweza kuzungumza, sawa?
Aya.
Usijali. Hii ni mimba yako ya ngapi? Na ina wiki ngapi?
Ya kwanza daktari.
Eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza ina wiki ngapi? 41.
41.
41. Pole Salome, pole.
Daktari.
Ndio. Niambie.
Sijawahi beba ujauzito mimi. Mimba yangu ya kwanza. Ndio maana naogopa.
Usiogope Salome. Usiogope.
Ngufwa.
Nkasi. Yote nkasi kwangu nkasi.
Usiogope Salome. Nisikilize. Sisi sote hapa tupo kwa ajili yako, sawa? Nimekupima pressure, pressure yako inaonekana iko juu, sawa?
Nkasi.
Lakini usiwe na wasiwasi. Na kitendo cha mimba kuweza kupitiliza muda au uchungu kuchelewa mtu kupata ni kitu cha kawaida kwa mjamzito yoyote ile, inaweza ikamtokea, sawa? Na kama ulivyosema, kwa kuwa ni mimba yako ya kwanza ndio maana yote unaona yanatokea, lakini sisi sote hapa tupo kwa ajili yako, usiwe na wasiwasi. Si unaona hata mume wako hapa yuko hapa kwa ajili yako, eh?
Daktari, daktari.
Ndio.
Mwanamchupa naye ameshapasuka. Sasa itakuwaje?
Usijali.
Ejoba.
Usijali, mtoto yuko salama kwa sasa, lakini itabidi ajifungue leo hii. Naomba fetoscope.
Ejoba.
Cha kwanza tutapima mapigo ya moyo ya mtoto, sawa?
Aya.
Unaelewa? Akiwa anaruhusu basi tutakuwekea drip ya maji ya uchungu na utajifungua salama.
Ndaga.
Sawa?
Yo.
Usijali.
Nkasi kasi kasi yangu kasi.
Baba, naomba tupishe mara moja, atakuita, sawa?
Gwedesi.
Usijali, yuko salama. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, sawa?
Asante.
Ngufu aune.
Naomba tusubiri hapa nje. Subiri chini.
Mama mimi.
Dada Idaya na dokta hawana mahusiano mama. Ananisaidia mimi kwa sababu mimi ndo nampenda daktari.
Hey!
Huyu mtoto anataka kuniletea balaa.
Nkasi. Hivi una wasiwasi wa nini? Kama unawaza kuhusu uvamizi, mhusika mkuu hapo ni Kiondo.
Una uhakika?
Hakuna sababu ya kuwaza sana, kupoteza nguvu katika hilo, kwa sababu hilo ndio jibu sahihi. Tunachotakiwa sisi ni kujikita kuangalia nani anayevujisha siri zetu.
Wenzenu wako wapi? Na mazao yetu yako wapi?
Njoni mchukue.
Usijali, sawa? Pole Salome. Na kufuta Salome, sawa? Pole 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 Salome.
Kobaka mwana ugo. Batam.
Pole.
Batam.
Naomba ngozi nyingine, ngozi nyingine. Pole Salome, pole. Utakuwa sawa eh? Sawa, utampata mtoto wako akiwa salama, usijali, sawa Salome?
Mwiko kujaga sisi mwiko.
Pole, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Mwiko. Kyale kutuli tulu.
Nakufuta, usijali. Usijali Salome, naomba ngozi nyingine, ngozi nyingine, haraka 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 haraka. Pole. Haya, Salome, nisaidie kitu kimoja. Sawa Salome? Sawa, tuko pamoja. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Vuta nguvu, vuta nguvu, vuta nguvu. Haya, push twende. Push Salome. Haya, push, push Salome. Twende. Push. Hivyo hivyo. Push, push. Push. Push Salome. Push. Pole, pole Salome.
Kobaka mwana ugo.
Tena, vuta pumzi, vuta pumzi Salome. Push, push. Push Salome, push twende. Hivyo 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 hivyo.
Bunji.
Mbona uko hapa sasa hivi? Uko sawa? Umeumia? Amekupiga tena?
Hapana. Nataka niende mbali pamoja na wewe Bunji. Hata kama ndani ya kijiji hiki. Nataka unishike mkono mpaka jua litakapozama. Ikiwezekana ndo turudi.
Ukubuka kugu.
Anasema unaenda wapi?
Ndugu zanguni, hii ni barabara ya umma. Naomba kiubinadamu, kiutu, naomba mtoe magogo yenu, raia tupite. Nadhani tumeelewana.
Umenye Mwamposa. Unejo Mwamposa.
Anasema unamjua Mwamposa? Yeye ndiye Mwamposa.
Wewe ni nani?
Huyo ni Jefu, mpiganaji maarufu.
Jefu, umeharibu shughuli za wanaume. Njoo burudike.
Kuna mambo mengi sana nataka kuyajua kuhusu wewe. Mengi sana.
Lakini mdogo wako Shujaa ameharibu kila kitu, amewachakaza vijana wetu na mazao yameokoa.
Kwa kuwa hayupo, nadhani huu ni muda mzuri kwetu kuzungumza kuhusu huyo daktari.
Wazungu wanasema social media activated.
Wewe umenunua simu mpya? Ilo ni jibu tosha.
Dokta. Asante dokta. Asante sana. Hata asante na sidhani kama inatosha.
Acha nifanye na mke wangu.
Jamani, Wenturi, zote zangu. Jamani, Wenturi.
Hawezi kukubali kuwa kiongozi.
Ni mtoto wangu, atafanya kile ninachohitaji mimi.